Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru mkuu wa mkoa kwa kuendelea kushirikiana vizuri na vyama vya siasa kwenye mkoa wetu. Ndicho kinachofanya vyama vya siasa na mkoa wetu kuendelea kuwa mtulivu kwenye harakati za uchaguzi. Lakini pia nimshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa kuendelea kutuita mara kwa mara, kutuweka pamoja na kuendelea kudumisha amani katika wilaya yetu na mkoa wetu. Lakini mkurugenzi pamoja na wakuu wa idara wote kwenye masuala ya uchaguzi. Chama cha Mapinduzi tumeweka wagombea kwenye nafasi zote, mitaa yote 181 na wajumbe wake, na wajumbe wetu tunashukuru wote wamerudishwa na wanaendelea na harakati za kujiandaa na taratibu zingine. Kwa hiyo sisi tunakipongeza sana serikali yetu ya wilaya lakini na ya mkoa, lakini tunaendelea kuwapa hima au shime. Tuendelee kudumisha amani vyama vya siasa, tuendelee kuambia wafuasi wetu tuwe watulivu, lakini tuambie na viongozi wetu wanaohusika na chaguzi, afisa uchaguzi, tuendelee kuyafuatilia na kuyasimamia mapingamizi yaliyotolewa na vyama vya siasa. Kama yapo makosa madogo madogo, basi kwa busara ambazo viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa wameyazungumza jana, basi tuendelee kutimiza maelekezo yale. Mimi niseme kwa Chama cha Mapinduzi tunaipongeza serikali, lakini tunapongeza wasimamizi wa uchaguzi kwa hapa tulipofikia.
Awali ya yote sina budi kuwapongeza viongozi wetu wakuu, nikianzia na mkuu wa mkoa wa Tanga kwa jinsi ambavyo anavyoendesha shughuli zote za uchaguzi na jinsi ambavyo anatuthamini sisi viongozi wa vyama. Lazima tuseme ukweli, mkuu wa mkoa tunampa kongole yake. Yuko karibu na sisi na anatupigia simu hata usiku kutaka kujua tunaendelea vipi na zoezi zima la uchaguzi. Pia sina budi kumpongeza mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji, na yeye pia tuko karibu naye sana, na msimamizi wa uchaguzi tuko nao sana, karibu nao sana katika zoezi hili la uchaguzi. Kwa kweli tunawapongeza. Miaka ya nyuma haya ilikuwa hayapo, huwezi kuitwa kwa mkuu wa mkoa wala kwa mkuu wa wilaya wala kwa mkurugenzi kuweza kuzungumza nao kuhusu uchaguzi. Lazima niwapongeze. Sisi tumesimamisha wagombea na mpaka sasa hatuna mgombea hata mmoja ambaye ameenguliwa. Tunashukuru kwa hilo. Isipokuwa tu mimi nasema huko tunakokwenda mbele, wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, naomba twende kama hivi tulivyokwenda awali. Na wao pia wana makosa yao walikuwa nayo kwa wagombea. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa sababu walikuwa na makosa madogo madogo na wakasamehewa, na sisi tulikuwa na makosa madogo madogo tumesamehewa. Twende hivyo hivyo mpaka kwenye kupiga kura. Kama kuna makosa madogo dogo tuachane nayo, tupige kura, demokrasia ifanyike, ichukue haki yake. Bila kufanya hivyo, hatutaki kuivurugia halmashauri yetu ya jiji la Tanga ikaja ikaambiwa kwamba wenye nani wa vyama vya siasa, viongozi wa vyama vya siasa ndio wameanzisha vurugu. Hapana, huenda vurugu itaanzishwa na wenyewe Chama cha Mapinduzi. Tunawaomba twende kama tulivyoanza na tumalizie vizuri, uchaguzi wetu uwe mzuri katika jiji letu la Tanga.
Katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kwa upande wetu kama chama cha NCCR Mageuzi, kwa maeneo ya jimbo la hili la Tanga hatukupata pingamizi na wagombea wetu wote wameteuliwa kugombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa na ujumbe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna mapingamizi na wala hatuna wagombea ambao hawajateuliwa. Kwa hiyo kwa zoezi la uteuzi kwa chama changu cha NCCR Mageuzi limeenda vizuri kwa sababu wagombea wote wameteuliwa kugombea nafasi hiyo.
Ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Tanga. Sisi tumeingia kwenye uchaguzi huu tukiwa tumesimamisha wagombea 122 kwa nafasi za wenyeviti, lakini tumekuwa na wajumbe 360. Nafasi zilizoenguliwa ni 12 za upande wa wenyeviti na nafasi 10 za wajumbe. Lakini cha kushukuru, baada ya kufuatilia kuja kukutana na mkurugenzi pamoja na msimamizi msaidizi wa uchaguzi, wajumbe wetu 10 wamerudishwa. Kwa hiyo wajumbe wetu 360 wote wanagombea. Hao wajumbe wenye viti 12 bado tumewakatia rufaa na Rufaa tunategemea kwa mujibu wa barua ya Mchengerwa kwamba tarehe 15 tunaweza tukapata majibu. Kwa hiyo sisi kwenye upande wetu tuna asilimia zaidi ya 92 ya mafanikio ya wagombea wetu ambao wameteuliwa.
Kuhusu ushirikishaji, mimi nasema tumekuwa tunashirikishwa vizuri, na niombe tu tuzidi kushirikishwa, kwa sababu siku zote tunazokwenda nazo, lakini siku ya mwisho ni siku ya kupiga kura. Tukipunguza changamoto huku kwenye rufaa, tumeona kwenye uandikishaji tumelizungumza, lakini tukizipunguza changamoto hata siku ya kura tutaufanya uchaguzi wetu uwe smoothly.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.